Lakini mama yule anachukua mtoto anampeleka vijijini, hajui huyu mtoto anaishi vipi, hajui mtoto anasoma, hajui mtoto uko anaishi, yani hajui.
Mm. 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 Mm.
Wakati mwingine huyo bibi anayepelekewa kule hana lolote. Kwa hiyo watoto wengi wanakuwa katika hali mbaya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiukweli jamii tunatakiwa tubadilike.
Mm.
Na mimi ninachojua kwamba mtoto akiwa katika mazingira mabaya ndio mwanya wa kufanyiwa ukatili unakuwepo.
Mm. Sahihi.
Kwa hiyo jamii tunatakiwa tubadilishe ili sisi tunasema tunapambana na ukatili.
Mm. Tunazuia.
Tunazuia, hatupambani.
Tunazuia. Ila ikitokea sasa ndio tunapambana.
Tunapambana.
Kwa sababu kuzuia maana yake unachukua tahadhari kabla ya jambo kutokea.
Mm.
Lakini likitokea basi tupambane. Ndio maana unakuta watu wanakamatwa, wanafikishwa kituo cha polisi, uchunguzi unafanyika, wakibainika wanafikishwa kwenye chombo cha sheria ambacho kinatofasi sheria kwa maana ya mahakama.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndio tumesema tumepambana.
Mm-hmm.
Maana ukifikia kwenye ukamataji, labda cha msingi, labda niseme jambo fulani kwamba polisi ana kazi za msingi kama tano hivi. Unaona? Kazi ya kwanza tunasema kulinda raia na mali zao. Kazi ya pili kuzuia uhalifu usitendeke. Kazi ya tatu kupeleleza makosa ya jinai. Kazi ya nne kusimamia utii wa sheria. Kazi ya tano tunasema kusimamia kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na ya sita tunasema kukamata wahalifu na kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ya kukamata inakuwa ya mwisho. Maana yake ni kwamba hapo kwenye ukamataji tunazuja kwenye kupambana sasa, wale ambao wanakuta wameshindwa kusikiliza, yani kila kitu hawataki kufuata utii bila shuruti. Kwa lazima hamna namna, anakamatwa ili kusudi wawajibishwe na hatimaye watu wengine wawe salama. Kwa hiyo tunalenga sisi kuzuia.
Mm-hmm.
Ndio maana tunasisitiza dalili tu umeona, hii mbona kuna dalili ya mtoto huyu anaweza akawa akafanywa vitu vibaya, au mbona mazingira huyu anashinda kwenye PSC, halafu sijampa hela ya kula, lakini anaondoka asubuhi anarudi saa 8. Lazima ujiulize anakula wapi, nani anamhudumia hicho chakula? Na hiyo ina madhara gani? Maana PS inafanya cyberbullying kwenye kichwa cha mtoto. Maana yake anakuwa ameharibiwa, hawezi kuwa na fikra za kutafakari vizuri. Kwa hiyo ni lazima tuangalie hili jambo, tusimame na tutumie mbinu ya sekta mseto, kwa maana kwamba tushirikiane, kwa maana kwamba polisi na wadau wengine serikalini wanafanya kazi yao vizuri tu. Ukija mwalimu shule ya msingi kule shule ya sekondari shule, naye anafanya kazi yake nzuri tu, na mzazi afanye wajibu wake, afuatilie maendeleo ya mtoto hapa, kwa sababu asipofuatilia maendeleo mpaka aje agundue atakuwa ameharibika mtoto. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana, na jeshi la polisi limejipanga kwa uthabiti kabisa. Kwa mfano kuna dawati la jinsia, kama nikwambia dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto, lakini pia kuna dawati la usalama wetu kwanza, lakini pia tunazungumzia kuna kampeni sasa hivi tunasema kampeni tuwaambie kabla hawajaharibiwa.
Kabla hajaharibiwa.
Kwa hiyo jeshi la limejipanga, lakini tuna program ya michezo kwa vijana ili kuwaepusha na makundi ambayo ni mabaya. Kwa hiyo tuna program mbalimbali, kuna program ya polisi kata ambayo inahamasisha tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu.
Mm.
Kwa hiyo wananchi wakiwa vizuri, wakahamasisha hata vikundi vya ulinzi shirikishi, akionekana mtu kibaka kibaka kule, si tayari wanamwambia wewe unataka kufanya nini hapa, atakuwa na hofu na mambo yatakuwa shwari.
Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa lazima tubadilike kifikra, na jeshi la polisi ni la wananchi, wajitokeze waje, tutawasaidia. Tuko kwa ajili ya kuwasaidia. Nataka niseme kuwekeza katika malezi bora ya mtoto ni kujenga jamii yenye ustaarabu inayochukia uhalifu na vitendo vya ukatili. Basi tuwekeze.